Kutoka kwa pale katika mlima kama ule katika mbingu, ikawa hunyesha maji yake yakashuka yakamsibu inayemtaka na yakamwacha yule ambaye kwamba hakujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kama tulivyoahidi leo kumzungumzia Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam na fungamano lake na majabali. Kabla ya Nabiullahi Nuh alikuja Sayyidina Adam ambaye tumemzungumzia jana, kisha mwanawe Sayyidina Shit. Sayyidina Adam tulivyoeleza, akthar ya maskani yake na vizazi vyake ilikuwa ni katika milima, na Nabiullahi Shit vile vile, ila kijana cha Adam Qabil ndo alitoka akaenda akakaa katika suhula, katika nini majangwa na sehemu ya ufuo, na ikawa amekithirisha fasadi, uchafu, mpaka kwenda kupambana naye Sayyidina Shit bin Adam alayhi salatu wassalam. Kisha alokuja hakika na kupambana naye kisawa sawa alikuwa ni Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam, kama anavyoeleza, akawa ndo awwal man ghaza fi sabilillah, wa kwanza alopambana kuondosha uchafu katika ardhi Nabiullah Idris alayhi salatu wassalam, ni katika makhsusiyati. Na wa kwanza man khatta bil qalam, aloandika kwa kalamu Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam. Na wa kwanza ambaye kwamba khata libas, aloshona nguo, kwa kuwa walikuwa wakifunika kwa nini ngozi za wanyama na matawi ya miti na kadhalika. Akaja Nabiullah Idris alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kufanya wa kwanza kuwashonea nguo, wakawa ni wenye kujistiri. Nabiullah Idris akaona bora kwenye majabali kuepuka ule uchafu waliokuwa nao watu wa Qabil, kijana cha Sayyidina Adam. Kwa kuwa Qabil tunakumbuka ndo wa kwanza ambaye kwamba amefanya maasi katika ardhi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Nabiullah Idris baada ya kupambana na wao akaona bora yale makazi ya juu kwenye majabali kushinda kukaa, ingawaje amejenga miji mingi. Wanataarikhi wasema miji zaidi ya 188 amejenga Nabiullah Idris alayhi salatu wassalam. Akaja Nabiullah Nuh ambaye ni kijana cha katika wajukuu wa Nabiullah Idris alayhi salatu wassalam. Nabiullah Nuh akawalingania watu wake kwa muda mrefu sana, akiwalingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu kwa ule ukaidi waliokuwa nao, Mwenyezi Mungu kawasifu kuwa ni adlama wa atgha, walikuwa ndo watu madhalim zaidi na wapotevu zaidi, kama anavyowasifu Qur'ani watu wa kaumu ya Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam. Aliwalingania mpaka ikafika pahala Mwenyezi Mungu amwambia Nabiullah Nuh, innahu lan yu'min min qaumika illa man qad amana. Sasa hupati zaidi ya hapo, hakuna hata mwingine mmoja ambaye kwamba ataamini. Hutarajii hata kutoka kwenye vizazi vyao kuwa kuna mtu atakuja baadaye kukufuata. Fala tabtais bima kanu yafalun, usibabaishwe, usikate tamaa, usiudhike kuwa wewe umefanya juhudi kubwa, lakini na hii hapa inaonyesha utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka aliyoifanya Nabiullah Nuh, lau angekuwa ni mwenye kufanya hata kama ni kwa siku au kwa mwaka, kila mwaka apate mfuasi mmoja, basi kwa uchache angekuwa na watu 950. Lakini angalia kudra ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndo anayemuongoza anayemtaka. Kwa miaka 950 amejaliwa kupata watu 80 peke yake. Ni kama mambo kwamba kila miaka 10 hupata mfuasi mmoja Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, au zaidi. Kwa kila miaka 10 au zaidi akapata mtu mmoja peke yake, kwa sababu mpaka kuja kufikia kama aya inavyosema, alipoamrishwa kuchukua watu walioamini katika jahazi, Mwenyezi Mungu mwenyewe athibitisha wama amana ma'ahu illa qalil, walioamini na Nuh walikuwa ni watu wachache sana. Wanazuoni wa hadithi na tafsiri waelezea ni watu 80 peke yake waliomwamini Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, watu 80 peke yake, na hawa pamoja na vijana zake ambao kwamba walikuwa wema isipokuwa yule mmoja. Sasa Nabiullah Nuh ikafika wakati ambia sasa acha, jenga jahazi, fanya jahazi.
Akaanza kujenga jahazi Nabillahi Nuh. Na jahazi sifa yake imeelezwa kwa ikhtilafu za kawili za wanazuoni. Wengine nasema urefu wake ni dhiraa 1000 kwa dhiraa 500, wengine nasema dhiraa 300 kwa dhiraa 500. Yani ni jahazi lililokuwa kubwa mpaka wale watu kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min, kila wakipita wakamfanyia yani istihzai. Nuhu, juzi tu umekuwa mtume, sasa umekuwa seremala. Juzi umetuambia kwa Mungu, sasa tutengezea jahazi. Tena hili jahazi unaliweka kwenye jangwa, na hapa kwenye jangwa hakuna maji. Ni ngamia aina gani watakupelekea jahazi hili kubwa mpaka kulifikisha unakotaka? Kaambia chekeni tu, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Fanyeni sasa, ni wakati wenu, fanyeni istihza, na sisi tutakuja kufanya kama mnavyofanya istihza sasa. Fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi, mtakuja kujua nani ataletewa adhabu yenye fedheha itamfedhehesha akiondoka. Nabillahi Nuhu akamaliza, hatta idha jaa amruna, mpaka ilipofika sasa wakati Mwenyezi Mungu ashaupanga. Wafarat tanur, manake Nabillahi Nuh aliuliza, sasa nitajua vipi? Je, nikimaliza safina tuingie? Nikiambia la, kuna wakati utatoka. Lile jiko lako la nyumbani unalotumia kuokea mikate, utaona chini sehemu ambapo kwamba kuna moto huwaka kila siku. Siku hiyo utaona maji yanaanza kububujika kutoka katika kama chemichemi. Hatta idha jaa amruna wafarat tanur, ukiona sasa inaanza ile chemichemi kutoka maji katika lile jiko, ujue time imefika. Ndo hapo kaambia Nuh, ihmil biha min kullin zawjayn ithnain, kila mnyama kila kitu chukua jozi mbili, chukua mbili mbili ya kila kitu, kila aina ya mnyama. Wa ahlak, na watu wako nyumbani, illa man sabaka alayhi alqawl, illa wale ambao kwamba imewapitikia habari wataangamia. Waman aman, na wale walioamini lazima waingie vile vile katika jahazi. Wama amana ma'ahu illa qalil, walioamini ni wachache sana. Nabillahi Nuh akachukua akaeka. Mwenyezi Mungu asema qila irkabu fiha wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Ama katika kiraa bismillahi mujriha wa mursaha, yani kiraa zimekuja nyingi kwa aya hii, kuwa wakaambiwa pandeni bismillahi, mwanzo wake na kule kutua kwake, bismillah kuanza kwake, kule kutembea kwake na kutua kwake, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokea Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake asema, amani ummati min algharqi idha rakibu safina, amani ya umma wangu kutokana na kughariki wanapopanda katika masafina, an yaqulu bismillah, waseme bismillah. Au hadithi ikiendelea yaqulu bismillahil malik, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliokuwa ni mwenye kumiliki, yani mfalme. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, bismillah majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Ukisema kuwa hii ni amani, yoyote mwenye kupanda chombo cha safari cha baharini, basi maneno haya huwa ni amani kwake yeye kutokana na gharika, hapati kugharikishwa. Imam Ibn Kathir katika tafsiri ya aya hizi ameeleza hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa ni amani. Sidna Nuh alayhi salatu wasalam ambaye Mwenyezi Mungu sema bismillah, na ikawa kila jambo jema huanza kwa bismillah, kuwa sema kisha anzeni safari. Ikaanza wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali, safina likawa linashuka na kuna mawimbi kama jabali. Mauji, mufassirina wasema, kuna baadhi ya wanazuoni wa kisayansi na wasema yale mawimbi katika bahari, bahari kawaida yake ni yenye kutulia, lakini kila kija upepo ambao kwamba ni mkali ndio husababisha yale mawimbi yakawa makali. Na kwa hivyo bahari kawaida, safina likawa linashuka, lakini kwa ule upepo uliokuwa mkali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kuwagharikisha na kuwaadhibu hawa.
Ikaja ndo sababu ya kupatikaniwa mawimbi yalikuwa makubwa. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema kuna wakati watu hupanda katika safina, ukaona nini, fasabahum birihin tayyiba, ikaja upepo ulikuwa mzuri, safina jahazi likawa linakwenda tu, hatta idha farihu biha jaatuhum rihan asif, mpaka watakapofurahika wamejisahau, basi huja mawimbi yalikuwa makali yakawayumbisha wakati mwingine. Kwa hivyo ni yale mawimbi makali yalikuwa yakipita. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam kuona vile tena mawimbi yenyewe yamesifiwa na Mwenyezi Mungu ni kama majabali kwa ukubwa wake yalivyo. Pamoja na kuwa jahazi la Sayyidina Nuh lilikuwa kubwa, lakini mawimbi yakawa kama majabali. Asema Mwenyezi Mungu kama Sayyidina Nuh akamwita mwanawe, njoo, njoo, njoo ukae pamoja na sisi, usiwe pamoja na makafiri. Akamwambia saawi ila jabal, ewe baba, nitakimbilia juu ya mlima mimi, nitakimbia nipande juu ya mlima, siwezi kugharikishwa. Kwa akili yake aona kuwa pengine ile gharka haitofika kwenye ncha ya mlima. Kabla hajamaliza maneno, hala bainahuma almawj fakana min almughrakin, maji yakapita, mawimbi yakapiga baina yao, ikawa ni mwenye kugharikishwa mbele ya macho yake Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam. Hakuna kitu kizito kama baba ama mzazi kumuona mwanawe mbele yake. Na hapa ni mafunzo makubwa sana. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam anamuita mwanawe kwenda kumuokoa maisha yake. Njoo ya bunayya irkab ma'ana, njoo upande pamoja na sisi. Baba, mwana anakataa, anamwambia baba, mimi nitakimbia tu kwenye jabali. Yale malezi ambayo kwamba aliyapata. Baadhi mufassirina wakaeleza malezi haya na tofauti ni kwa sababu ya malezi ya yule mama ambaye kwamba amewalea watoto hawa wawili. Mama, ndio maana katika Uislamu waambiwa chagua mama kabla ya kuoa, ujue ni mama gani wamtaka kwa sababu ya watoto wako. Kuna mfano wa huyu kijana Nabillahi Nuh na mfano wa kijana Nabillahi Ibrahim. Nabillahi Nuh anamuita mtoto wake, njoo nikuokoe usighariki. Kijana anamwambia baba, sitaki, mimi nitakwenda kwenye jabali. Nabillahi Ibrahim upande mwingine anamuita kijana wake, anamwambia inni ara fil manami anni adhbahuka, njoo mimi nakuona nakuchinja, njoo nikuchinje. Kijana amwambia if'al ma tu'mar, baba fanya kama ulivyoamrishwa na Mungu, satajiduni insha Allah minas sabirin. Akajipeleka mwenyewe, akawa tayari kuchinjwa, lakini Mwenyezi Mungu akamkomboa bidhibhin adhim. Huyu amekataa kumsikiza mzee wake, Mwenyezi Mungu hala bainahuma almawju fakana min almughrakin, maji yakapita, mawimbi yakamgharikisha kijana, akawa ni mwenye kugharikishwa. Amekataa kumtii yule, amemsikiza babake. Baba anamuita njoo nikuchinje, kijana akenda. Huyu anaambiwa njoo uokoke pamoja na mimi, kijana akakataa. Asema nitakimbilia nini? Kwenye jabali. Fikra ya mwanadamu siku zote, majabali yatatuokoa, majabali kadha. Lakini majabali wakati mwingine kama ule pia na yao majabali yenyewe huwa ni yenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, yanaogopa, yanakuwa na wasiwasi, tutakuwa vipi sisi hali yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Majabali yanalia, yanatoa machozi wakati mwingine, yanasikitika, mawe yake yanalia. Akagharikishwa pamoja na kuwa alikuwa akikimbilia juu ya jabali. Kila ya ardhu bla'i ma'ak wa ya samaa aqli'i wa ghidha alma. Kasema ewe ardhi, meza sasa maji yako, na wewe mbingu zuia, usiteremshe tena. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia maji ya kutoka juu mbinguni yalikuwa yanashuka, na maji ya ardhini vile vile yalikuwa yanashuka. Maji ardhi iliambiwa toa katika chemichemi yako, na juu mbinguni kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir.
Fafatahna abwaba as-samai, tukafungua milango ya mbingu, bima'in munhamir, kwa maji yenye kumiminika. Si mvua tu ya kawaida, ilikuwa ni maji kama ambayo kwamba yanamiminika, kama ambayo kwamba ni maji, yani si matone tunayozoea ya mvua kawaida, ni maji ya kumiminika kwa wingi, yanashuka tu. Na ardhi, fajjarna al-ardha uyuna, tofauti si wafajjarna al-uyuna al-ardha, si kuwa Mwenyezi Mungu alifanya mito ya ardhi ikawa ni yenye chemichemi ya ardhi ikawa ni yenye kushuka kupita, na ama mito ya ardhi ikawa ni yenye kupita, la, afajjarna al-ardha uyuna, tukaifanya ardhi yote ikawa ni mito, ardhi yote ikawa ni maji yenye kutoa kila pahala, hata kama kawaida si pahala pake kutoa maji, ardhi nzima ikawa ni yenye kutolewa maji. Faltaqa alma'u ala amrin qad qudir, maji ya juu na ya chini yakakutana kwa amri ambayo kwamba ilikuwa ishapita kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ardhi ikaambiwa meza, usitoe tena, mbingu ikaambiwa zuia, usiteremshe tena. Wa qudhiya al-amr, ikamalizika gharka walikuwa wakigharikishwa watu wa Nabii Nuh. Wastawat ala al-Judi, safina likenda likatua katika mlima wa Judi. Mlima wa Judi umekhtalafiana wanazuoni, wengine wasema ndo mlima ambao kwamba sasa unaitwa Ararat, wengine wasema ni mlima katika miji ya Turki. Alhasil, katika tafsiri waambia wengine ni milima katika milima ya Jazira, mlima ambao kwamba ulitulia, umenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliponyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya kuinuliwa ule mlima kuwa mlima safina ya Nabii Nuhu itatua pahala pale. Ni mlima wenye baraka. Baadhi ya wanazuoni waeleza kuwa innaha jabalun min jibal janna, ni mlima katika milima ya peponi, mlima wa Judi ambao kwamba imetua safina juu yake, ni mlima katika milima ya peponi ambao kwamba imetuliza kwa sababu ya kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia safina ikatua, na ni pahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alimpa amani na baraka Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam. Iliposimama hawajashuka kwenye jahazi, amwambia ya Rabbi, umemgharikisha mwanangu, ni katika watu wangu, uliniahidi mimi kuwa watu wangu hawatogharikishwa. Amwambia Nuh, si mwanao huyo. Kwa sababu gani? Hafati kama unavyotaka wewe, hafuati sheria, hakufuata katika dini, yeye ni wa kugharikishwa, si mwanao, ataghariki kama wanavyogharikishwa wengine. Lakini angalia adabu ya Nabiiullah Nuh alipomwambia Mwenyezi Mungu, innahu min ahli wa inna wa'daka alhaq, umeniahidi ni yangu, lakini wa anta ahkamul hakimin, pamoja na yote wewe ndo mwenye hukumu yote na una hukumu kwa sawa, yani umefanya, siwezi kutoa makosa. Anta ahkamul hakimin, umehukumu, hukumu yako ni hakika, haina makosa ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia, nakulinda wewe usiwe katika wajinga. Ambia ya Rabbi, nakuomba niepushe, najilinda kwako, nisiombe kitu ambacho kwamba sina ilmu nacho. Ambia ya Nuh, ihbit bisalamin minna wa barakatin alaik, shuka wewe Nuhu kwa amani kutoka kwetu na baraka nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Nabiiullah Nuh. Wapi? Alipokuwa katika mlima wa Judi. Ambiwa pale hajashuka, sasa shukeni, safina limetua. Na mpaka leo katika mwaka wa 1993 walifanya wanasayansi wa jiolojia kuvumbua, wakapata kuwa kuna jahazi ambalo kwamba lina sifa na hili jahazi la Nabiiullah Nuhu katika mlima wa Judi mambao yake mpatikana, na mpaka leo wanaendelea kufanya iktishafi kuangalia ni kitu. Kwa hivyo ambia ihbit minna, ihbit minna bisalamin minna, ihbit bisalamin wa barakati, shuka na amani na baraka kwako wewe Nuhu na umma wako ambao kwamba unakuja. Wa ala umamun sanumatti'uhum, na wale wa umamun sanumatti'uhum, na umma ambao kwamba tutawatoa baada yake kutokana na wewe. Kila mmoja katika ulimwengu siku ya leo ni kutokana na kizazi cha Nabiiullah Nuhu alayhi salatu wassalam, kama inavyosema Qur'ani. Kila mmoja ni katika kizazi cha Nabiiullah. Yeye ndo ajulikana kama Abul Bashar Thani, baba wa watu kwa mara ya pili baada ya Nabiiullah Adam alayhi salatu wassalam. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, angalia watu wa Nabiiullah Salih na makazi yao walikuwa nayo, na Sayyidina Nuh na Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam katika darsa zinazokuja. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa karabatin lana fi dinina ma ahli kutr untha dhakar. Allahumma waffiqna wa waffiq al-kulla lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima, wal akhilla atqiya ulama, nahdha bikulli khairin wa nakfa kulla shar. Allahumma aslih lana kulla ash-shu'un wa aqirr bima tarda minka al-uyun, waqdi 'anna ya rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusul al-manun, waghfir warham wastur anta khairu man satar. Wassalatu Allah taghsha al-mustafa man ila al-haqqi wal khairi da'ana bis-sidqi wal wafa, bikitabin fihi lin-nasi ash-shifa, wa ala ali an-nabi ash-shurafa, wa ala ashabihi masabih al-ghurar. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka, wa la tuwallina waliyan siwaka, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. تب علينا فيه لنتوب، تب علينا توبة نصوحة، وزكنا جسما وقلبا وروحا، وآتي نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عاداها، أنت ملهمها تقواها ورشداها. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. الحمد لله.